Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Slovakia, Ujerumani pamoja na Poland ni nchi ambazo zinatarajia kuweza kupata athari kubwa sana, hasa kutokana na mashambulizi makubwa sana ambayo yametajwa na Urusi katika kinu cha nyuklia kinachopatikana eneo la Zaporizhia katika nchi ya Ukraine, wakati ambapo sasa mashambulizi yakizidi kushamili na kutoweza kurudi nyuma tangu mwezi Februari mwaka huu. Hata hivyo, sasa ilionekana kwamba mashambulizi katika kinu hicho yaliweza kutekelezwa na mataifa yote mawili, japo Urusi imekuwa ikitoa kauli ngumu na nzito hasa kuelekea katika mataifa ya Ulaya ya kwamba haikuwahi kufanya mashambulizi yoyote yale. Na katika kile ambacho DW imeweza kukiandika imeonyesha kwamba Urusi iliteka kinu hicho ambacho kinapatikana katika taifa la Ukraine mnamo mwezi Machi baada tu ya vita kuweza kwanza, lakini kumetokea changamoto na kizungumkuti ambacho si cha kawaida baada ya mataifa yote mawili kukataa vikali sana ya kwamba hayahusiki na mashambulizi ambayo yaliweza kutokea katika kinu hicho kilichoko katika taifa la Ukraine. Wakati huo huo, sasa kitengo cha kemikali cha taifa la Urusi kimetoa taarifa ambayo ni ngumu sana, hasa kupitia kwa msemaji wake ambaye anaitwa Igori, akisema kwamba Ukraine ndiyo moja kwa moja inahusika na mashambulizi katika kinu hicho na haihusiki na lote lile ambalo linaendelea katika mazingira ya Zaporizhia. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.